Mimi Sussane Peter Masele na Joyce Bitta Sokombi ambao ni wabunge wa viti maalum wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kudhaminiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Baada ya bunge hili la 11 kufungwa, tutashirikiana na wanawake wa chama cha NCCR Mageuzi katika kulitumikia taifa. Kuna sababu zinazotusukuma kutoka CHADEMA na kuna sababu zinazotuvutia kwenda NCCR Mageuzi. Hapa nguvu ya msukumo ni hasi, bali nguvu ya mvuto ni chanya. Sababu zinazotusukuma kuondoka CHADEMA tutazieleza kwa kifupi, kwani mengi yameshawekwa wazi na baadhi ya wabunge na viongozi wengine wa chama. Sababu ya kwanza, kutokuheshimu katiba ya chama ilihali msingi mkuu wa kuanzishwa kwa mageuzi ya mfumo wa vyama vingi ni vuguvugu la kudai katiba mpya ya Tanzania. Mbili, demokrasia kutotekelezwa kwa vitendo ndani ya chama, kwa mfano kukiukwa kwa haki ya kusikilizwa kabla ya kuhukumiwa. Mfano, wabunge wenzetu wanne ambao ni Mheshimiwa Wilbert Lwakatare, Mheshimiwa Joseph Selasini, Mheshimiwa Anthony Komu na Mheshimiwa David Silinde kufukuzwa wanachama bila kusikilizwa. Natural justice iko wapi? Ambapo haki hiyo ipo ndani ya katiba ya chama. Kukiukwa kwa haki ya kuhoji matumizi ya michango na fedha za ruzuku. Mfano, sisi wabunge wa viti maalum kila mwezi tulikuwa tunachangia chama 1,550,000 tangu mwezi Januari 2016 mpaka mwezi Aprili 2019 ambapo ni miezi 40. Hivyo kila mmoja wetu amechangia chama takribani shilingi milioni 62. Ambapo wabunge wa viti maalum tupo 37, hivyo tumechangia zaidi ya bilioni 2.2. Hoja yetu, hatulalamiki kuchangia, ni wajibu wetu na katiba inatutaka hivyo. Hoja, fedha hizi matumizi yake hayajawahi kuwekwa wazi na haturuhusiwi kuhoji popote. Tatu, sababu ya tatu hiyo, madaraka kuhodhiwa na wachache, wengi wao wakiwa ni wanaume, na hivyo kuwepo kwa mwanya wa unyanyasaji wa kijinsia na wa kingono. Narudia tena, madaraka kuhodhiwa na wachache, wengi wao wakiwa wanaume, na hivyo kuweza kuwepo kwa mwanya wa unyanyasaji wa kijinsia na wa kingono. Ndani ya CHADEMA kuna mgawanyiko mkubwa unaotokana na baadhi ya watu kujiona wao ni bora kuliko wengine, na kwa bahati mbaya sana jitihada zote za kutaka kuondokana na hali hii ili tubaki tukiwa wamoja tunapoelekea uchaguzi mkuu zimeshindikana. Tano, ndani ya CHADEMA kuna makundi ya kibaguzi hadi bungeni. Kwa sisi wabunge, uchangiaji katika vikao vya bunge unaenda kwa kufahamiana, na wengine tumefanywa wapiga makofi na wanaoitwa wabunge maarufu, yani superstars.